Ninapenda nikukaribishe tena katika YouTube channel yangu inayojulikana kama Thom Kavishe Gospel TV. Channel hii inahusika na mambo ya neno la Mungu kama kawaida. Halafu tunashirikishana uzoefu katika masuala ya ujasiriamali au namna ya kutengeneza mitego ya fedha. Unataka kwenda wapi? Baki hapa hapa. Channel hii unapata maarifa ya mambo ya maisha haya, halafu na mbinguni tunakwenda. Wewe unataka kwenda wapi? Tulia mahali hapa, tujifunze mengi pia kwa ajili ya utukufu wa Mungu wetu. Sasa leo nataka nilianze somo ambalo nilitangulia kusema kwamba wewe sio masikini, ila uliona vibaya au unafikiri vibaya. Ingawaje inawezekana kabisa kuna watu wengi walishakubeza, wamekutusi kwamba wewe ni masikini, ni fukara, ni hohehahe, lakini leo nataka nilianze somo na wale watu ambao ni wa hali ya chini kabisa, na wakati mwingine huna mtaji, yaani una kitu kidogo kiasi kwamba hujawahi waza kwamba huo ni mtaji, na bado upo katika hali ya masononeko, na wakati mwingine umesimangwa bado. Sasa leo nataka nianze na wewe, halafu mbele ya safari tutawakuta na wale wenye mitaji ambao wanayo mitaji mikubwa tu, lakini na wenyewe hawaoni kama wana kitu. Nikushirikishe uzoefu wangu kidogo tu kwamba mimi nimewahi kufanya shughuli, ndugu yangu, nimewahi kufanya shughuli tofauti tofauti sana. Nimewahi kufanya shughuli ya kuuza genge, nimewahi kufanya kazi ya mitumba ama nimewahi uza mitumba mimi. Nimewahi kufanya biashara ya kutoa bidhaa mkoa huu kupeleka mkoa mwingine. Pia nimewahi kufanya kazi inayoitwa mali kwa mali. Inawezekana wewe hujawahi kuifanya. Yaani badala ya kuuziana bidhaa zile, mimi nakupa bidhaa na wewe unanipa bidhaa, tunabadilishana bidhaa kwa bidhaa, alafu mbele ya safari najua mwenyewe nitafanyaje. Ulishaifanya hiyo? Nimefanya shughuli kama hizo. Na sasa baada ya kuingia kwenye masuala ya kuchunga kanisa na masuala ya kuhubiri Injili, nikaona sasa nibaki na angalao vimifugo vichache ambavyo basi angalao vinaweza vikanikeep busy, ili kwamba nisiwe tu nipo, angalau hata tuweze kushare mawili matatu kwa staili hii. Na mimi nataka nikwambie, naweza nikakupa picha kidogo, na mbele ya safari ukagundua wewe sio maskini, ila ukweli unaona vibaya. Sasa basi, klipu ya mwisho nilisema unaishi na watu wa aina gani mtaani kwako ama kijijini kwako, pale unakoishi, jamii inayokuzunguka ni watu wa aina gani? Inawezekana ni matajiri tupu, ni watu mchanganyiko, au asilimia kubwa ni watu wa hali ya chini. Sasa leo nataka niseme na wewe ambaye haijalishi kama unakaa katika mtaa wa watu waliofanikiwa, ili hali wewe mwenyewe hauna namna nzuri ya maisha. Nikasema pengine unaweza ukapata mtaji wa shilingi 100,000 na kuendelea. Na shilingi 100,000 ya Kitanzania ni hela ambayo inaonekana ni ndogo sana, ni fedha kidogo ambazo kwa kweli ukiwaza kwamba uiite ni mtaji, lazima ufikiri mara mbili mbili, mtaji wa kufanyia nini? Lakini nataka niseme hivi kwamba sasa ninachotaka ukifanye sasa, wewe ambaye tayari una ile shilingi kuanzia 100,000 na ungependa uwe na chochote cha kufanya, au tayari kuna kitu unakifanya lakini mafanikio yake bado ni madogo sana, au huoni kama kuna uwezekano wa kukuza huo mtaji, yaani hiyo shilingi 100,000.
Inawezekana tayari kuna kitu unafanya, labda unauza uji sokoni, unafanya vitu vidogo vidogo, unauza nyanya, labda ni vitunguu, na kutokana na matumizi yako ama jinsi shughuli inavyokwenda, huoni matarajio yoyote ya kwamba ile fedha inaweza ikaongezeka. Wakati mwingine unajikuta kwamba unaambulia kitu kidogo ambacho hicho ukitoa matumizi ya siku hakuna kilichobaki, na wakati mwingine unahofia kuna siku na yenyewe utaifyeka, labda kwenye masuala ya kulipa kodi na vitu kama hivyo. Sasa mimi leo nataka niseme na wewe kwa kukushirikisha uzoefu huu. Jambo la kwanza, tumia kanuni niliyosema. Angalia jamaa inayokuzunguka ni watu wa aina gani, halafu angalia ni vitu gani ambavyo ama ni bidhaa gani ambayo hapo mtaani kwako inahitajika mara nyingi zaidi kuliko nyingine. Kwa mfano, kama unauza nguo, kama wewe unauza nguo, nyakati ngumu za kiuchumi ama kuna wakati fulani ama miezi fulani unakuta ni kama mzunguko wa fedha si mzuri, unaweza ukakaa hata siku mbili hujauza nguo hata moja, kwa sababu nimewahi kufanya biashara mimi ya kuuza nguo. Unaweza ukakaa siku hata mbili hata tatu hujauza kabisa, sababu hakuna mtu mwenye shughuli na kuvaa, watu wanahangaika na chakula. Sasa ikiwa umejikita kwenye kununua nguo na kuuza ama unazungusha nguo mitaani, unaweza ukazunguka kutwa nzima unauza nguo moja, halafu ile ndio itakayokuwa nauli yako ya kurudi kulikotoka, au utatembea kwa miguu, lakini utanunulia unga na sukari, imeisha. Kupiga hatua ni ngumu sana. Lakini chakula au vitu vya kuliwa vile, hata kama hali ya uchumi, mzunguko, mfumuko wa bei na vitu kama hivyo, lakini mtu hawezi kaa bila kula, lazima atakula. Sasa kama wewe watu unaoishi nao ni watu wenye kipato kizuri, wewe mtaji wako ni mdogo kama nilivyosema, kama unataka kuuza matunda, fahamu kwamba watu waliokuzunguka wanahitaji kitu cha aina gani. Kwa mfano, mimi nimewahi kuuza genge, na kuna wakati katika kama uliwahi kufuatilia klipu zangu ambazo nimesharusha, kuna mahali nilielekeza mpaka namna ya kupanga genge. Nafikiri kama wewe ni mfuatiliaji mzuri utaona, kama ni mara yako ya kwanza ukirudi nyuma kwenye klipu za ambazo nishawahi kurusha, kuna sehemu nilizungumzia mpaka namna ya kupanga, kwamba mimi nilikuwa nikinunua ndoo nzima ya nyanya ninaipanga mezani yote ili mvutie mtu hata akiwa mbali. Vitunguu napanga vyote, nazi hivyo hivyo. Ile ilikuwa ni namna fulani ya kufanya genge lako ama meza yako ina shine, inavuta. Mtu akiwa mbali anaweza kuona zile bidhaa na kufuata kwamba pale vitu vipo vya kutosha, na nikifika pale naweza kupata. Sasa tunapozungumza swala la matunda, umeenda sokoni umenunua matunda na unataka uuze matunda, ndizi, labda tikiti maji, tango, maembe na vitu kama hivyo. Matajiri, watu ambao wana uwezo, watu ambao wana uwezo, ambao uwezo walionao wanaweza wakanunua vyakula vyao jumla, wanaweza wakanunulia vitu supermarket, anaweza akaenda sokoni akanunua vitu vya mwezi mzima, vitu vya wiki mbili tatu. Watu kama hao mara nyingi, sio wote, lakini asilimia kubwa ya watu wa maisha kama hayo hawanunuagi vitu sehemu ovyo ovyo. Wakati mwingine kwao hujisikia ni kama vile anajidhalilisha kupaki gari yake, halafu aje mahali ambapo anaona kama ni pachafu pachafu, hapaeleweki, kama kuna uhuni uhuni fulani, vibaka wamo pale na nini, vitu kama hivyo vinamfanya kwa usalama wake aone mimi nitaenda soko kuu nikanunulie kule, ama nitaenda supermarket na kufanya manunuzi kule. Sasa watu kama wale wanahitaji uwe na bidhaa iliyo bora, bidhaa bora zaidi ambayo itamvutia. Na watu hao kwa uzoefu ni kwamba Kisha muuzia bidhaa yako, mnaweza mkatengeneza urafiki. Na sasa hivi tuna njia rahisi sana ya mawasiliano, hata kupeana namba za simu, na ukawa unawapelekea bidhaa hata majumbani mwao. Na kama watu hao wako mchanganyiko, pana ugumu fulani wa kwamba mtu hawezi kununua tikiti kubwa ama tikiti zima la shilingi 5,000, 4,000, 3,000. Manake ni lazima uwe na mtazamo tofauti. Uhakikishe mpaka yule mtu wa chini kabisa, mtu wa level yako ataipata bidhaa yako, mtu wa kati atapata bidhaa yako, na mtu ambaye yuko ile wanaita matawi ya juu naye atapata bidhaa yako. Kwa hiyo cha kufanya lazima uwe kama ni matunda, kwa mfano nilivyotoa mfano wa tikiti, kuna tikiti za kukatwa na kupaki kwenye vikaratasi. Ndio maana unakipita sehemu nyingine unakuta mtu amepasua lile tunda, kuna ambaye ameweka kwenye karatasi tayari, na kuna mazima. Maanake mwenye uwezo wa kuchukua zima atanunua, lakini asiye na uwezo, kuna atakayenunua kipande cha 500, biashara imeisha. Kuna atakayenunua cha 1000, imeisha. Lazima uwe ni mtu ambaye mwenye ubunifu, lakini haishii hapo. Unatengeneza urafiki vipi na hawa watu ambao wanaweza wakakuungisha, tunasema mzigo mkubwa, ama wanaweza wakachukua bidhaa za kutosha, ambao hao ndio wenye uwezo wa kukufanya wewe kugrow kwa haraka zaidi ama kwa spidi, kwa sababu hawa watu wa level ya chini kwao sio muhimu sana vitu kama hivyo. Anaweza akakaa hata wiki nzima hajala kipande cha tunda na maisha yanaenda, anacholenga ni ugali apate basi. Lakini kuna hawa ambao wanajali special diet. Hawa watu lazima uhakikishe kwamba umewakamata ama wamekuwa ni wateja wako. Sasa ili uwapate hawa watu, hata kama mtaji wako ni mdogo, unapoenda kufanya manunuzi, naomba unisikilize hapa. Unapoenda kufanya manunuzi, mara nyingi sisi watu ambao mitaji yetu ni midogo sana, tunapofika sokoni tunatafuta pia bidhaa ya hali ya chini sana ambayo bei yake ni rahisi sana, ili angalau fedha ulio nayo ndogo uweze kuchukua bidhaa nyingi, angalau ikupeleke peleke. Sasa ile ina faida na ina madhara. Kwa watu wa hali ya chini, umeenda umenunua embe zilizorojeka tayari, umenunua ndizi ambazo tayari zimejeruhiwa jeruhiwa, umechukua matunda ambayo kidogo yanaonekana kama vile siku mbili tatu yatakuwa yamoza, watakuuzia bei ya chini, lakini nayo ukileta gengeni pale kukuharibikia ni rahisi sana. Pili, au madhara mengine ni kwamba akaja yule mtu sasa ambaye uwezo wake anataka achukue matunda mengi akahifadhi kwenye freezer ama kwenye friji yake, yale yaliyojeruhika hawezi chukua, manake taona bidhaa yako haifai. Lazima uhakikishe kwamba unachanganya bidhaa zako, uwe na matunda yaliyo mazuri yanayovuta na pia uwe na matunda yale ya hali ya chini, ili akija yule anayetaka embe la shilingi 500, la shilingi 200, la shilingi 100 apate, na anayetaka embe la shilingi 1000, 2000, moja apate. Hapo utakuwa na wateja ambao ni mchanganyiko na kazi yako utaona sasa inaenda vizuri. Jambo la pili, kuna kitu kinachoitwa lugha, na lugha inashabihiana sana na ufahamu ama akili. Na hili nataka niseme kwamba huu ndio mtaji wa kwanza kabisa mwanadamu aliopewa na Mungu mwenyewe. Ukiwa na akili timamu, huo tayari ni mtaji unaoweza kukutoa kimaisha kabisa. Lugha ama kauli unayosema na watu, lugha unayotumia kusema na wateja wako, hiyo ndio itakao kuongezea wateja ama kukufukuzia wateja wako. Mimi wakati nikiwa nafanya kazi ya mali kwa mali, kama nilivyokuambia kwamba unanunua vifaa, sahani, vikombe, vitu gani, mabakuli, nini, alafu unapita majumbani mwa watu unabadilisha zile bidhaa, wao wanakupa nguo ambazo zimeshatumiwa ama nguo ambazo hawazihitaji tena wao, viatu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikileta zile nguo mimi nambadilishia mabeseni, nampa labda vikombe, najua thamani ya vikombe hivi ni kiasi fulani, na nguo alizoleta hizi nikienda kuuza nina masilahi hapo. Tunabadilishana, hiyo inaitwa ni mali kwa mali. Sasa ile nataka nikwambie hivi, nilikuwa nikifika nyumbani kwa mtu, tunapokuwa tunaelewana, anaweza akakutolea nguo ambazo unaona kabisa hizi hata kurudisha seti ya vikombe, hizi nguo hazitarudisha kwa sababu zimechoka sana. Lakini kuna lugha, sio dharau, kuna lugha ambayo nilikuwa nasema na yule mtu kumwelewesha kwamba hizi nguo zimechoka au tayari nguo zimeshachanika, hizi hazitauzika. Hebu angalia angalau nguo mbili tatu, angalia hata mbili za kuongezea hapo, hizi nitachukua, lakini angalia takayo ongeza. Wakati mwingine nilikuwa naenda kwa wale kwenye nyumba ama mitaa ya Wahindi. Unafika kule, mama anakuja pale, ameshapenda kitu pale katika bidhaa zangu zile, alafu anatoa nguo za watoto za kwake. Unakuta saa nyingine hakuna nguo zenye kuvutia pale, lakini unaposema naye vizuri, anakuambia subiri baba, nikaongee na bwana Kuba, halafu mimi nitarudi. Anakwenda anaongea na mzee, anarudi na masuruali na mashati yenye akili, anakuambia bwana Kuba imekubali, chukua hiyo. Hiyo siku ukirudi ni kicheko. Unanipata ndugu? Lakini lazima utumie akili vizuri, utumie lugha, kauli inayofaa. Kuna watu hawataki usumbufu, kuna watu hawataki ubabaishaji. Hata kama una supply matunda majumbani mwa watu, unawapelekea vitu mbalimbali, kama huna lugha ya staha, ndugu yangu wewe, yani wewe hii dunia wakati mwingine unaweza ukaiona ni chungu sana. Lakini narudia kusema, mtaji wa kwanza aliopewa mwanadamu sio fedha. Mungu ametupa akili, ametupa ufahamu. Ukitumia ufahamu vizuri, ukatumia akili yako vizuri, huo ni mtaji tosha. Sasa kwa mtaji huo mdogo, kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya. Kuna watu mimi ninawafahamu wanaishi, wanaendesha familia zao, na wengine sasa hivi wameshajenga nyumba, wana makazi ya kuishi, lakini walianzia kusupply viungo vya chai, pilau na vitu kama hivyo. Yaani yeye anauza viungo tu, ananunua viungo jumla, anapaki, ana supply na maisha yanaenda. Lugha, akili. Mimi nimewahi kufanya biashara ya kuuza bidhaa ndogo ndogo madukani. Nilikuwa nakuja hapo Dar es Salaam kule Mnazi Mmoja kule pale Mnazi Mmoja kuna mtaa fulani wanaita Kitumbini. Kule maduka yaliyoko kule, kuna baadhi ya maduka ambao walikuwa wanauza bidhaa bei ambazo ni rafiki sana. Nilikuwa naenda Mnazi Mmoja kule nanunua bidhaa ndogo ndogo, mpaka nkachifu, opener za kufungua vinywaji, sindano za cherehani, mipira ile ya kushonea nguo za watoto na vitu kama hivyo. Halafu hivyo vitu nikishavinunua napita madukani, napita madukani na wauzia watu wa madukani kwa jumla. Na ile kitu ndugu yangu, mtaji wake ni mdogo wala sio mkubwa, ila ukiwa na akili vizuri na kauli nzuri, unauza bidhaa unarudi dukani. Wakati mwingine nimekuwa nikienda kule ambako wanauza nguo na mimi naenda nachagua. Wakati mwingine nilikuwa natoka na hela kidogo sana, nanunua nguo tano, yani magauni ya wamama matano tu, magauni matano tu, alafu naingia nayo mtaani. Nikipiga mtaa wa kwanza, wa pili, wa tatu, mambo ni narudi dukani. Na nilikuwa nalipa kodi ya nyumba. Unanisikia? Nilikuwa nalipa kodi ya nyumba kama kawaida, na maisha yanaenda, naendesha maisha, na kidogo kidogo mtaji ukaendelea kukua. Sasa nilisema hivi, wewe sio maskini, ila umeona vibaya. Kwa mujibu wa kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 7, anasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa lugha nyingine au kwa maana nyingine, jinsi unavyoona katika akili yako ndivyo ulivyo hata sasa. Nikuulize, mpaka sasa hivi bado unajiona we ni fukara? Bado unajiona we ni maskini, ili hali una mikono miwili mizima, Macho mawili mazima, miguu mizima na akili timamu, bado unajiona wewe ni masikini na una nguvu. Nasema wewe sio masikini. Buni kitu cha kufanya. Kuna watu wameuza karanga wamejenga majumba. Kuna watu walianzia biashara ya kuuza karanga, sasa hivi wanamiliki mijengo, wanamiliki magari. Ni namna alivyoona. Kwa nini wewe tayari unaweza ukapata hiyo shilingi 100,000 bado, hasa ninyi mabinti. Mabinti walio wengi mnatuangusha sana wazazi. Kwa nini? Kwa sababu nimeona wengine mpaka wamefikia hatua ya kujiuza miili yao. Anasema hakuna ajira, hakuna kazi, lakini unashangaa kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini unajidhalilisha? Kwa nini unajiuza mwili wako eti ndio upate mahitaji? Kwa nini usijishughulishe na shughuli ndogo ndogo? Siuza hata matunda. Naomba kurudia kusema, madamu una akili timamu, wewe sio masikini, ila umeona vibaya. Ninataka nikuambia kwamba nenda kaanzishe, tuliza ufahamu wako, buni kitu kidogo cha kuanza, lakini tumia kanuni niliyosema. Uwe na kauli nzuri kwa wateja wako na uwe mbunifu kila itwapo leo. Sumbua akili yako, tumia akili alafu ipende kazi yako. Wakati mwingine nimeona mabinti anajiangalia kwenye kioo, halafu anajiona yeye ni mrembo sana, anasema mi siwezi kuzunguka, mi siwezi kufanya kazi za kuzungusha vitu bwana, mimi siwezi kwenda kuuza matunda bwana, na uzuri wangu huu. Nisikilize, mwisho anakuja kuangukia pabaya. Yaani anajivunia umbile, sura, halafu huna kitu. Ndugu yangu, ukishafikia hatua hiyo unakwenda kuangukia mikononi mwa wanyang'anyi, unaangukia kwa wahuni. Anakuchezea maisha yako, anakutumia maisha yako, anakutia mimba, akisha kuzalisha anatokomea usikokujua, na mwisho unakuta hata uzuri, urembo uliokuwa unaojivunia hauna maana. Lakini ukijiheshimu, wakati unafanya hata kama ni shughuli ndogo ndogo, vijana wenye akili zao, wanaume wenye akili zao hawataki mzigo pia. Atakuona hata kama unauza maembe, atakuona kwa kuwa una bidii, anaona huyu nikianza naye maisha huyu atanifaa, nikimkabidhi mtaji huyu ana uwezo wa kuutunza huu mtaji. Hapo ndipo mnaweza mkajenga familia bora, hapo ndipo unaweza ukawa na maisha bora na uzuri wako, hapo ndipo utakapodumu. Sio wakati ushazalishwa umetelekezwa, una uzuri gani? Wewe tayari kwamba umeharibiwa, maisha yako yameharibika, au unakuja kuolewa mahali ambapo sio lewa na mtaonana na wahuni tu, sababu umri umeenda sasa, umefikia kukata tamaa, lakini ulianza vibaya. Ninakushauri badilika, madamu na akili timamu, tega mtego wa fedha, halafu Mungu atakwenda kuibariki kazi ya mikono yako. Somo letu litaendelea, kuna mambo mengine nitakayoyaleta kwako, lakini naomba kama una swali ama unaweza ukaandika comment hapo, basi andika, halafu tutaendelea kushare kwa pamoja, na Mungu wa amani awabariki sana. Asante.